Naitwa Paulo Guzue. Ni umejipangaje pale tunapofichua wahalifu na kuwadhibiti mazingira ambayo hatuwezi kuwafikisha polisi? Tunapopiga simu polisi tunaambiwa gari haina mafuta. Wewe kama RPC ambaye ndio kiongozi mkuu na mwenye kauli ya mwisho, umejiandaje kuwasaidia wananchi wa Mkundi ambao wanaitikia sasa wito wako wa kwenda kushirikiana na jeshi la polisi na mkaguzi wa kata kufanya ulinzi shirikishi pale wanapowakamata wahalifu na kuomba msaada jeshi la polisi, na wanajibiwa kwamba gari halina mafuta, ama yule aliyesababisha kuwakamata wale watu aandae mafuta gari ya polisi ije?
Mheshimiwa RPC, huwa kuna changamoto inajitokeza. Mainfoma waliopo mtaani wanapotoa taarifa polisi kwamba kuna mhalifu fulani, na huyo mhalifu akachukuliwa hatua aidha kwa kukamatwa, akifikishwa polisi, mara nyingi polisi ambao sio waaminifu huwa wanatoa taarifa kwa ndugu wa mhalifu kwamba fulani ametoa taarifa kwamba ndugu yenu ni mhalifu, ndio maana tumemkamata. Hiyo inakuwa ni hatari, na ndio maana inasababisha watu wanashindwa kutoa ushirikiano kuwafichua wahalifu kwa sababu ya baadhi, si wote, baadhi ya jeshi la polisi ambayo si waaminifu.
Ambaye anashiriki kwenye kutoa taarifa za wale wasiri, huyo ni muuaji, huyo ni mhaini, na huyo hana tofauti na wahalifu wengine, ni mhalifu kama walivyo wahalifu wengine. Jinsi yeye anashughulikiwa mara hizi mara mbili. Namna ya kumshughulikia ni ndani ya jeshi kwanza, yaani anashughulikiwa kusudi aweze kufanya nini? Kuondoka. Mtu yeyote yule ambaye anavujisha siri ya nchi au siri ya uhalifu, yeye hana nafasi kwenye jeshi la nini? La polisi. Na sio polisi tu, serikalini yani kwa ujumla, mtu yeyote, kiongozi yeyote ambaye anavujisha siri ya serikali, huyo hana nafasi kwenye serikali. Kwa hiyo cha kwanza ni kumuondoa. Lakini pili, ipo sheria ya jinai, ipo sehemu ambako anaruhusiwa polisi huyu ambaye ametoa taarifa na kuhatarisha maisha ya watu kuchukuliwa sheria, pelekwa wapi? Pelekwa mahakamani na kushtakiwa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba muendelee kutuamini, na kama kuna mtu anajua kwamba kuna polisi anayetoa taarifa zile atufikishie. Lakini sisi tunavyoelekeza utoaji wa taarifa, hatulazimishi kwamba mlete tu taarifa polisi. Serikali kama unavyoiona kwa ukubwa wake ule, ina watu wengi. Ina watu wengi tena waaminifu tu kuliko hata unavyodhania. Kwa hiyo bado tena wengine wako nje ya serikali. Kwa mfano sasa hivi tuna ile kamati ya maridhiano, kamati ya amani, si ndio? Ambayo inajumuisha viongozi wa dini na watu wengine. Lakini tuna wanasiasa hawa ambao mmewachagua wenyewe, si ndio? Lakini tuna viongozi wengine, tuna viongozi wa dini wapo, wale wana kiapo hicho cha kiimani. Akipewa taarifa kiongozi wa dini lazima ifike. Lazima ifike. Kwa hiyo kumbe ziko, tusikalie tu kuna nini kulalamika kwamba taarifa zinafanya nini? Zinavuja tukapelekea polisi. Ziko sehemu zingine pia unaweza kupeleka taarifa. Mkuu wa mkoa anapokea taarifa nyingi. Na kimsingi taarifa nyingi za polisi tunazipata kupitia kwa mkuu wa nani? Wa mkoa au wakuu wa wilaya au waheshimiwa madiwani. Taarifa nyingi za uhalifu wanaleta kule. Lakini pia zile changamoto ambazo polisi sisi tunazo kwa jamii tunazipata kupitia kwa waheshimiwa madiwani. Wana baraza la madiwani council ile. Full council wanayo, ambako sisi polisi tunakwenda pale kusikiliza. Lakini tuna kikao cha kamati ya usalama ya wilaya na kamati ya usalama ya nini ya mkoa. Lakini pia kuna ile baraza la nini la ushauri lipo lile. Kwa hiyo ziko avenue nyingi, ziko na fursa nyingi za sisi polisi kupata taarifa na kuzifanyia nini, kuzifanyia kazi. Lakini jibu la msingi ni pale polisi yoyote yule ambaye anakengeuka na kutoa taarifa za uhalifu kwa wahalifu, huyo sio mwenzetu, anapaswa achukuliwe sheria, na kama kuna mtu ambaye anamfahamu anipe, ampe afande IGP, ampe mkuu wa mkoa, ampe kiongozi yoyote yule, awe wa dini au namna gani. Hii serikali ya awamu ya sita kuanzia mwaka wa fedha ule huu wa mwaka jana, kuanzia mwezi wa saba Mheshimiwa Rais anatoa mafuta kwa jeshi la polisi. Hata kama ni kidogo, ule ni mwanzo. Hata kama ni kidogo, lakini mafuta anatoa. Kwa hiyo yeye yule atakaye kujibu kwamba gari la polisi halina nini? Halina mafuta. Nimesema nitatoa namba yangu ya nini? Ya simu. Yule ni adui yangu namba moja. Kwa sababu anafanya nini? Ananiharibia. Sisi ukiacha polisi pekee bado tuna fursa zingine za kutumia. Yaani kama sisi serikali haiwezi kuishua kiasi hicho, si ndio? Na ninapozungumza serikali ni mpaka serikali ya mkoa, serikali za wilaya zipo. Mimi nikiishua mafuta hapa, mlezi wangu ni mkuu wa mkoa, si ndio? Na sijawahi kwenda pale nikashindwa, nikamwambia mheshimiwa, Nimekosa mafuta nikafanya nini? Hata magari haijawahi kutokea nikakosa gari nikaenda kufuata mkuu wa mkoa nikafanya nini? Nikashindwa. Kwa hiyo hata magari mkuu wa mkoa ukimapproach, mkuu wa wilaya ukimapproach, tunapata nini? Kwa hiyo huyu anayejibu namna ile anakuwa na nia mbaya. Huyu ni adui yangu namba moja, kwa sababu ma-OCD wote wanapata mgao wa nini? Wa mafuta pamoja na pesa ya kutengeneza magari. Tuseme labda inatosheleza hiyo jambo lingine, lakini kwa kuanzia angalau kuna pesa ambayo tunapewa kwa shughuli hizo.